Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sasa tumsikilize Alhaji Ismail Aden Rage na tahadhari ambayo amewapa
Fei na mawakili wake.
Yes, Faisal Salum na mawakili wake kuhusiana na hizi ruti za kuelekea CAS. Huyo hapa Rage.
Kwa vyovyote vile matatizo kama haya huwa yanapewa top priority. Anachotakiwa sasa hivi ajitahidi apate court proceedings, tunaita kama vile court proceedings au mwenendo wa mashtaka. Akipata hiyo, itabidi aombe kwamba anataka kufungua kesi. Unapotaka kufungua kesi za namna hii za madai, kabla hujapangiwa jaji, unatakiwa ulipe kama dola 10,000, kama milioni 23 kama sijakosea. Kwa hiyo unatakiwa udeposit hiyo milioni 23, na hiyo wewe una uhakika kama utashinda. Ukishindwa, adhabu yake huwa ni kubwa sana, inabidi ulipe pesa.
Adhabu yake inaweza ikawa kama kiasi gani hivi?
Inategemea, inaweza kuwa zaidi ya dola 100,000. Maana kutakuwa na usumbufu wa the other side kwa ajili yaani utabidi ulipe wakili wa upande wa pili na muda ambao utakuwa unaupoteza. Kwa hiyo inataka uwe makini sana unapokata rufaa kwenda CAS, uwe una hakika kwamba sheria za FIFA zimevunjwa. Sasa kwa hili la FEI hakuna sheria ya FIFA iliyovunjwa, isipokuwa sheria iliyovunjwa ni sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. That's the difference ambacho wanasheria wetu wengi wanashindwa kuelewa hapo. FIFA eneo ambalo huwa hawaingilii kwenye serikali ni eneo la kosa la jinai peke yake basi, lakini masuala mengine yote yanahusu mpira FIFA huwa hawaruhusu mahakama za nyumbani kufanya. Na ndio maana umeona hata TFF, kamati ya sheria na haki za wachezaji, ina kitu kama judiciary powers. Maamuzi yao ni ya mwisho. Unaweza sana sana ukaomba review, yani ukawaomba kwamba sikubaliani na maamuzi yenu, naomba tafadhali mmeyapitie tena kwa sababu 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo mimi nadhani bado ushauri uko pale pale kwamba Faisal ajaribu kuongea na Yanga. Kurudi kucheza Yanga, I don't see, sioni mantiki hiyo. Hata viongozi kama wana hamu tena aje acheze, sijui kama ataweza kucheza tena maadamu ameshatoa matamshi mazito kama hayo.
Naam, wakati hili jambo litakuwa linapelekwa mathalan huko CAS, mchezaji yeye anaruhusiwa kucheza mpira labda katika timu yoyote, au kipindi hichi chote hatakiwi acheze mpira?
Atakuwa anafanya mazoezi, haruhusiwi kuchezea timu yoyote kwa sababu FATU ameshatamka. I mean, TFF ni affiliated to FIFA, pia ni affiliated to CAF. Kwa hiyo maamuzi yake wakisha in actual fact tena wakitaka kumbana zaidi watatoa tu taarifa CAF na FIFA. Kwa hiyo hawezi kwenda kucheza kokote katika Afrika au duniani kokote mpaka swala lake litapokwisha. Anachoweza kufanya ni kuendelea kucheza mazoezi tu basi.
Alhaji Ismail Aden Rage, maelezo yake pia yameeleweka vizuri, amenyoka hivi.
Maelezo yake ukiyasikiliza yanaweza akawa anajitosheleza kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Ya, kwa maana kwamba amezungumzia process za kupeleka kesi CAS, lakini outcome ya kupeleka kesi CAS. Kwa hiyo kwa upande wake, kwa kile ambacho alikuwa ameulizwa, nadhani maelezo yake yanajitosheleza regardless ya kile ambacho amekiongea, lakini pia ametoa maoni yake juu ya either mchezaji kurejea kuitumikia klabu ama vipi, ambayo
Japo amesema kwamba pia kwake yeye hadhani kama itakuwa iko na afya sana.
na afya. Unajua kuna mwingine akimsikiliza maelezo yake alivyoanza kuyaeleza, pengine angeanza kusema huyu naye anataka kumrudisha kule kule. No, ndio maana ameweka clear mbele kwamba swala la mchezaji kuja kuitumikia klabu yeye hilo halioni kama ni sawa, lakini kulingana na procedures za CAS huku na nini na kila kitu, kaeleza kile ambacho anaelewa kutokana na uelewa wake na issue za CAS. Kwa ndio maana nasema kwa namna moja au nyingine maelezo ya Rage ya kwake yeye kwa upande wake amejitosheleza. Changamoto ilikuwa inarudi bado kwa wakili kule, ndo kuna baadhi ya maeneo ambayo sikuwa naelewa au sijaelewa bado kutoka kwenye maelezo ya wakili. Kwa mfano anaposema mkataba utakuwa umekufa, yani unakufaje huo mkataba? Kwa sababu kamati si imekaa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa mkataba, na anaposema mkataba utakuwa umekufa, pengine kinachotakiwa kutajwa ni fidia, itajwe fidia na maisha yaendelee. Kwa mantiki ipi? Yani ikishatolewa fidia au ikiambiwa alipwe fidia, maisha gani yanaendelea sasa?
Kwamba ni mchezaji anaendelea kutumikia masuala mengine au ndo mustakabali wa Yanga na mchezaji unakuwa umeishia hapo au inakuwaje? Na from what I know, kama kesi kama hivyo ikishaenda, kamati inaamua tu kwamba ule mkataba ambao Yanga wanauzungumzia kwamba wako na Fei ni halali au sio halali, si ndio? Maanake kama wakisema mkataba ni halali, that means mchezaji bado ni mmilikiwa wa club, sawa? Kutokea hapo sasa, klabu itampunish mchezaji kutokana na code of conduct zao za ndani ya club, kwamba according to hiki ulichokifanya wewe sasa utapigwa lungu hili ndani ya club. Sasa sio kamati, kwamba umekosea 1 2 3 kwenye taratibu zetu za kinidhamu, kwa hiyo tunakupunish kwa namna hii hii na hii. Ni kama vile ambavyo narudia, ni kama vile ambavyo ilitokea issue ya Cristiano Ronaldo na Man United. Ronaldo wameadhibiana na Manchester, wala sio swala la kamati wala nani, wameadhibiana wao kutokana na code of conduct zao, kwamba bwana wewe kutokana na hiki ulichokifanya, sasa adhabu yetu au makubaliano yetu ni kwamba huu mkataba unakuwa umekufa kwa hiki ambacho umekifanya. So I think kuna hivyo vitu, kuna hizo part ambazo ndo sikuwa nimemuelewa wakili, labda kama anaweza kawa na maelezo mengine ya ziada, au labda mimi ndo sielewi kuliko yeye anachokielewa.
Lakini kuna ulazima wote labda Mwalimu George Ambangile kuweza kufika mbali kote huku ni sawa. Sometimes mtu unakuwa unaitafuta haki, na ukiwa unaitafuta haki lazima una ustruggle kidogo. Fei tunajua bado ni kijana mdogo, bado ana future kubwa. Kwa nini haya mambo tu wasingetokea washauri wakamshauri kukaa chini na kuyazungumza? Kwa sababu ukijaribu pia kuyatazama, of course yanazungumzika, labda tu kama kuna namna fulani ya kutafuta fedha hapo inaingia sawa, lakini mimi kwa upande wangu naamini yanazungumzika. Hakuna haja ya kukaa mezani labda kuyazungumza.
Waliomshauri tayari wamemshauri, na kwa bahati mbaya sana haya ni mambo ya sheria, kwa hiyo hakuna kitu kingine chochote aweza kukifanya. Nafikiri hiki kilichotokea, siamini kama kungekuwa kitu kingine tena kipi ambacho kingetokea, kwa sababu ni bora angekuwa mchezaji huru, lakini ni bado ana mkataba na Yanga.
Na Yanga.
Kwa hiyo ili ahame sehemu nyingine, maana yake taratibu zote za kisheria za kimikataba lazima zifuate. Kwa hakukuwa tena na njia, yani hapa useme wakae wajua busara itumike kwenye business, hakuna busara, kwa sababu hiyo ni business ya Yanga. Wanamiliki Fei, wanamlipa, walikuwa wanamlipa mshahara kwa hiyo ni mchezaji wao. Kwa hiyo kwa vyovyote ambaye alikuwa anamhitaji, maana yake it's business.
Sure.
Kwa hiyo hata kama kuna kipengele cha kuvunja mkataba bado ni business, pesa italipwa. Kwa hiyo kwenye biashara yoyote hakuna busara. Ni lazima watu wafuate kanuni ambazo zinatuelekeza katika masuala ya kimichezo, kwamba bwana, kanuni ziko vipi, mikataba iko vipi, kila kitu kifuate. Kama kila kitu kifuatwa kwa vile inavyostahili, nafikiri hatutakuwa na malumbano, kila kitu kitakuwa kinaishi.
Hapo.